Mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita katika jiji la Tanga.
Naitwa Spora Liana, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Kwanza kabisa chukue nafasi hii kwa niaba ya jumuiya ya wanatanga jiji kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wake, uongozi wenye mafanikio makubwa sana, uongozi mahiri, na ni muda mzuri kabisa umekuwa kwa kweli. Sisi Watanzania tunafurahia na tunafurahi na tunatamani kwa kweli Mungu aendelee kumlinda na kumtunza, tuendelee kuwa naye Mheshimiwa Rais wetu akiwa na afya njema kabisa na aweze kutusaidia sisi Watanzania. Kwa kweli tunampongeza na tunamshukuru pia kwa ajili ya wema wake. Wote tumemwona moyo wake. Kila mtu anavyokuwa au jinsi alivyo, hata mtu unaweza ukamjua tu hata moyo wake kwa ndani. Mheshimiwa Rais wetu ana moyo ule wa umama, kweli ni mama na sisi Watanzania kwa kweli tunajivunia kuwa na rais wetu huyu, mwanamke mwenzetu, mama yetu. Kwa kweli tunajivunia sana na tunamshukuru. Kumekuwa na mafanikio mengi sana na kwa kweli tunasema ni mengi sana ameyafanya. Naweza kuyataja lakini nitayataja kwa uchache tu, lakini na wengine pia wanaweza pia wakaeleza mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, ametufanyia katika halmashauri ya jiji la Tanga. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais amekuwa akiona huruma sana kwa Watanzania, amekuwa akileta fedha nyingi sana. Kumekuwa huko nyuma, miaka ya nyuma, tumekuwa tukihangaika sana na ujenzi wa madarasa. Inapofika mwezi wa 12 Watanzania wote wanahaha, sijui kuchangishana pesa, wengine mpaka kubambuana ili nini madarasa yapatikane watoto wanapoingia Januari form 1 wanapoingia darasa la kwanza, kumekuwa na shida sana. Lakini Mheshimiwa Rais kama mama yetu amekuwa akitujali na kusema hebu yeye achukue huo wajibu na kuweza kuhakikisha kweli Watanzania hawahangaiki na yale mahangaiko yanakuwa hayapo tena. Na kumekuwa hakuna hayo mahangaiko tena. Mheshimiwa Rais alileta fedha madarasa 29 milioni 580, lakini alileta pia madarasa ya COVID bilioni 1 na milioni 80, madarasa 54. Tunamshukuru sana. Wote ni mashahidi kwa ajili ya madarasa ya sekondari. Mwaka jana mwishoni ndio kaleta milioni 580 madarasa 29. Lakini alituletea hapa Tanga milioni 540 kwa ajili ya kujenga soko la Wamachinga. Lile soko tunaendelea nalo pale, tumefika hatua nzuri na sasa hivi tunatumia pia na sisi halmashauri ya jiji tuliongeza mapato ya ndani kuweza kuhakikisha tumeongeza kama milioni 360 ili kuweza kuendeleza pale ambapo limeishia, kwa sababu soko lenyewe ni kubwa na wamachinga waliopo hapa Tanga ni wengi. Mheshimiwa Rais ameleta milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya sekondari ya Magaoni. Ile shule ina kila kitu, imejengwa madarasa yote, maabara, library, imejengwa kituo cha IT, yani kila kitu kipo pale na vyoo. Ameleta milioni 470. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais pia ameleta milioni 450 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya sekondari Usagara. Pia ameleta milioni 450 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya Uditanga sekondari, na ameleta milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha afya Tongoni. Wote tumeshuhudia kituo cha afya Tongoni, watu wa kule walikuwa wanatembea kilomita zaidi ya 20 kuja hapa mjini kuja kupata huduma za afya, lakini kule sasa hivi wana kituo cha afya. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza na kusimamia, yeye kipaumbele chake ni mapato. Hicho ndio namba moja. Mapato, mapato, mapato amekuwa akisema, na sisi wakurugenzi anatuhimiza sana tukusanye mapato. Na tunamshukuru sana Kwa kweli na sisi halmashauri ya jiji hatukuwa mbali, tumeungana naye kuhakikisha hatumwangushi. Mwaka uliopita tulihakikisha tunakusanya mapato na kwa kweli tulikusanya kama bilioni 17, lengo ilikuwa bilioni 15, lakini tuliweza kuvuka lengo na tukaweza kupata fedha ambazo kwa kweli tulifanya miradi mingi sana. Na mwaka huu mapato yetu ni zaidi ya bilioni 18 lengo, na mpaka Disemba tumevuka zaidi ya 50%. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututia moyo na kutuhimiza. Tunaona faida unapokuwa unakusanya mapato. Mheshimiwa Rais anajua ukikusanya mapato vya kutosha ndio unaweza ukatatua changamoto nyingi za wananchi. Na sisi kwa kule kukusanya mapato tumeweza kutatua changamoto za wananchi hapa jiji la Tanga. Kwanza kabisa tulijenga madarasa 100 ya shule za msingi mwaka jana, tumejenga madarasa 100. Wale watoto ambao walikuwa wanasomea nje tuliweza kuwajengea madarasa, kwa hiyo wakawa na madarasa, lakini pia tulitengeneza madawati zaidi ya 9,000. Watoto walikuwa wanakaa chini, kuhakikisha watoto wote wa shule za msingi na sekondari wanakaa kwenye madawati. Sasa hivi tuna madawati mpaka yaliyozidi. Hatuna shida ya madawati katika jiji la Tanga. Watoto wote shule za msingi na sekondari wanakaa kwenye madawati. Pia tuliweza kujenga madarasa 5 ya shule za sekondari kwa kutumia mapato ya ndani. Yote hiyo ni mahimizo yote ya Mheshimiwa Rais ambaye anahimiza. Kwa kweli tunamshukuru. Angekuwa hasimamii tungeweza labda kukusanya kama tunavyopenda tu, lakini yeye yuko na wananchi, anajua kabisa mtakapokusanya mapato ndio kero za wananchi zitakavyoondoka. Lakini sio hivyo tu, tumeweza kujenga matundu ya vyoo kwa shule za msingi na sekondari, matundu ya vyoo 565 kwa shule zote za msingi na sekondari. Kwa hiyo tumewajengea pia na walimu matundu ya vyoo, tumewajengea na wanafunzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna shida ya matundu ya vyoo katika halmashauri ya jiji la Tanga. Wote ambao walikuwa hawana vyoo tumejenga. Lakini sio hivyo tu, vyoo vingi sana vilikuwa vimejengwa vimeachiwa nusu, tumeweza kukamilisha. Idadi yake ni kubwa sana. Yote hii ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kukamilisha, sasa hivi tunaendelea na ukamilishaji wa miradi 47, miradi ya miaka mingi. Kulikuwa na miradi ya miaka 9 iliyopita, miradi 47. Tumeweza kupeleka bilioni 1.9, tunakamilisha. Mingine imeshakamilika na mingine tunaendelea kukamilisha. Lakini sio hivyo tu, yeye alipoleta milioni 500 ya ujenzi wa kituo cha afya Tongoni, halmashauri ya jiji la Tanga tulipeleka milioni 220 kwa ajili ya wodi 2 kwenye hicho kituo cha afya, na mchakato unaendelea sasa hizi kuanza ujenzi wa hizo wodi 2. Lakini sio hivyo tu, tuko katika kuboresha masoko yetu. Tumepeleka milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa soko la Deep Sea, soko la samaki. Lakini sio hivyo tu, tumepeleka bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami, barabara ambayo ina cross kilomita 2, ina cross Ngamiani Kaskazini, Kusini na Ngamiani Kati. Lakini pia tumepeleka milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa soko la Mlango wa Chuma. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana huruma sana na wananchi, amesimamia ile ilani ya Chama cha Mapinduzi pia ambayo iliwekwa kuhusu kupeleka mikopo kwenye vikundi. Tumeweza kupeleka mikopo zaidi ya bilioni 4, tumepeleka bilioni 4 na milioni 52 kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia Mheshimiwa Rais alileta fedha milioni 240 kwa ajili ya mabweni matatu, mabweni mawili milioni 160 kule Pande Magubeni na bweni moja shule ya msingi Chuda, shule ya wenye mahitaji maalum. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo tunaweza tukasema ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wetu. Licha ya hivyo, hata kwa maneno yake ambayo anatutia moyo sisi watumishi, tunaweza kufanya kazi kwa amani kabisa.
Na kwa ushujaa tunavyomuona sasa sisi watumishi wanawake tunamuona jinsi ambavyo alivyo mkakamavu, alivyo mjasiri. Sisi anatutia moyo na tunaweza kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amepewa heshima ya udaktari, kwa kweli anastahili. Ni mambo mengi sana ameyafanya na bado anaendelea kufanya. Ameenda nchi za nje, amefungua masoko, amefungua nchi yetu. Sasa hivi wawekezaji wengi sana wanamiminika. Tuna viwanda vingi sana sasa hivi viko kwenye mchakato sasa wa kuanza kujengwa Tanga. Tanga itarudi mahali pake, Tanga ile ya viwanda. Na uwekezaji ni mkubwa sana. Na yote hiyo Mheshimiwa Rais wetu anaifanya ili kuhakikisha kwanza tunaweza kuinua uchumi wetu, uchumi wetu utapanda, utakuwa juu, lakini sio hivyo tu, vijana wetu watapata ajira na pia tutaongeza thamani ya bidhaa zetu. Mheshimiwa Rais pia amekuwa akihimiza juu ya kilimo cha umwagiliaji ambacho na sisi tunaona kabisa ndio suluhisho. Sasa hivi mvua imekuwa haba, kwa hiyo tunaamini kabisa kilimo cha umwagiliaji kitainua nchi yetu. Wakulima wakishalima kipindi cha msimu wa mvua wanakuwaga hawana tena shughuli za kufanya, lakini kukiwa na kilimo cha umwagiliaji kilimo kitaendelea mwaka mzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza ili tuweze kuwa na mazao yani tuwe na mazao ya uhakika kwa mwaka mzima bila kutegemea mvua. Na pia anahimiza juu ya ufugaji bora. Tunaona jinsi ambavyo katika mkoa wetu huu kule kijiji cha Msomera wameenda wafugaji kule, sasa hivi wanaelekezwa juu ya ufugaji wa kisasa. Kwa kweli hata jinsi alivyowahamisha wale wafugaji kutoka kule kwenye hifadhi yetu Arusha kule, kwa kweli alifanya kiustaarabu sana, na wale wafugaji tumewaona wana amani na wana furaha sana. Kwa kweli ni mambo mengi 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 ameyafanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampa pongezi, tunampongeza sana kwa kumaliza miaka miwili. Sisi tuko pamoja na yeye, tutahakikisha tunatekeleza yale yote ambayo ameyaahidi kwa Tanzania. Tutatekeleza ili ndoto zake, maono yake yaweze kutimia na aweze kuwasaidia Watanzania, asogeze uchumi wa Tanzania uwe mahali pazuri, Watanzania waishi kwa amani, furaha, utulivu, wakiwa na hali nzuri ya maisha. Mheshimiwa Rais pia amekuwa akihimiza masuala ya lishe. Masuala ya lishe ni muhimu sana, na kwa jiji la Tanga kwa kweli tunaendelea kutekeleza maagizo yake kuhakikisha kweli lishe inaboreshwa. Tumeanzisha kamati za shule, kila shule, shule zote msingi na sekondari, na tumeshafanya uhamasishaji ili ulishaji uanze. Hali ni nzuri, wengi, mwitikio ni mkubwa sana. Mheshimiwa Rais akitamka jambo, hilo jambo linapata mwitikio. Wananchi kwa vile wanamwamini, kwa kweli wanajua kwamba ala, mpaka Mheshimiwa Rais amelizungumza. Kwa kweli wananchi ni mwitikio ni mkubwa sana. Wazazi wanachangia, na wa sasa hivi shule nyingi sana zinalisha watoto na wengine wako kwenye mchakato. Na tumhakikishie kwamba shule za Tanga zote zitalisha watoto. Na hamasa inaendelea, lakini pia na mafunzo ya kuweza kufundisha chakula bora ni nini na umuhimu wa chakula kwa mtoto, kwa sababu watoto bado ni wadogo, wanakuwa, umuhimu wake. Na sisi sio hivyo tu, tumehimiza pia, tunaendelea kufundisha juu ya ulimaji wa mboga na matunda. Matunda ya Tanga ni mengi, lakini ni ya msimu, lakini tunahimiza pia upandaji wa matunda mengine ili matunda yaweze kuwepo. Mfano machungwa yapo msimu mfupi tu, Tuweze kuwa na matunda mwaka mzima. Na pia hifadhi ya mazingira, Mheshimiwa Rais anahimiza sana. Kwa kweli na sisi tuko mstari wa mbele kuhakikisha usafi unafanyika, lakini pia utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti. Sisi jiji la Tanga tuna shamba letu la miti, tuna ekari zaidi ya 100 ziko kule Mlenie. Kwa hiyo tuna shamba la miti Mitiki, lakini pia tunaendelea kuhimiza pia katika kila shule waweze kuwa na miti ya matunda, na katika mipaka yao waweke miti ya matunda ili matunda pia yawepo mengi. Na pia tumeweza kupata eneo ekari 200. Hilo eneo tutalisafisha tukishirikiana na Boti na Foundation. Tutasafisha hilo eneo ekari 200 tuweze kuwagawia vijana pale kama zaidi ya 800 waweze kupata, waweze kulima. Kwa hiyo vijana pale tutawaweka walime. Tunajua sisi Tanga kwa kweli tuko kwenye lango la uchumi wa Afrika Mashariki. Na tukipanda mazao yoyote yale ni rahisi sana kusafirishwa. Mheshimiwa Rais katuboreshea bandari yetu. Kwa hiyo rahisi sana kusafirisha kupeleka Komoro, kupeleka Pemba, kupeleka Unguja. Mazao yoyote, mboga mboga, tunajua kwamba watu wa maeneo hayo Komoro, Unguja, Pemba, Mombasa wanakuja kuchukua mboga mboga hapa Tanga. Nazo zinatoka Lushoto. Lakini sisi jiji la Tanga tumedhamiria pia kulima katika hilo eneo la ekari 200. Tutaweka miundombinu, tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji pale. Kwa hiyo mboga mboga kama ni nyanya, wakilima eneo fulani ekari kama 200 nyanya, ekari 100 vitunguu, ekari ngapi tutaweka kilimo kile cha block farms. Kwa hiyo wa vijana wengi watagaiwa, na tunaamini kwamba pale tutapunguza wimbi la vijana ambao wapo idle, ambao hawana shughuli za kufanya, pamoja na viwanda, lakini pia watakuingia katika shughuli za kilimo ambazo tunajua 80% ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo tumeona tuwatengenezee mazingira hayo mazuri ili waweze kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anazidi kuifungua nchi na kuzidi kuimarisha uchumi wa taifa letu. Tunaamini mpaka itakapofika 25 tutakuwa mahali pazuri, na hapo wananchi watajua kwamba kweli tumempata Mheshimiwa Rais. Naamini kabisa hata 25 Mheshimiwa Rais atakuwa na nafasi nzuri sana ya kusemea mafanikio. Hayo ni ya jiji la Tanga tu, hayo ni machache, lakini naacha nafasi pia kwa sababu hawa waandishi watapita pia kwa watu mmoja mmoja, watatoa maoni. Tutasikia jinsi ambavyo kumekuwa na mafanikio makubwa na jinsi ambavyo kumekuwa na maendeleo makubwa. Mheshimiwa Rais anapenda tuweze kusimamia mapato na matumizi. Na sisi jiji la Tanga kwa kweli tumesimamia, hatutaki kumwangusha, hatutaki kumsaliti. Sisi tumesimamia mapato, tumesimamia pia matumizi yake, na tunatatua kero za wananchi. Hatutaki kumwangusha na hatutaki kumsaliti wala kufanya tofauti na jinsi ambavyo ametuagiza. Tutahakikisha tunasimamia mapato na tunasimamia matumizi yake yaweze kutatua kero za wananchi. Na bado tunaendelea, na mwaka huu unaokuja pia tutaendelea kilomita 2 za lami na miradi mbalimbali. Na kwa sababu kero nyingi tutakuwa tumeshatatua, tutaendelea sasa na miradi ya kiuchumi ya kuongeza uchumi wa jiji la Tanga. Tuna miradi mpaka ya uwekezaji ambayo tumeiweka kwa mwaka unaokuja kuhakikisha uchumi unapanda. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa bomba la mafuta. Hilo bomba la mafuta litafungua Tanga. Tanga kwa kweli tunasema ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Kwa hiyo Tanga itarudi mahali pake na kuzidi kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunaamini itarudi na itakuwa zaidi ya pale ilipokuwa. Asante.